Sasa tulikuwa tunaambia Khaemba pesa ya corona, pesa ya corona, pesa ya corona. Corona sasa inamaliza watu.
Corona imejaa, nasikia hata Ngogo pia ameenda.
Alienda na huyo si hawa ndio nakulanga naye.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka ni Ijumaa ya tarehe 30, bila shaka mwezi ikiwa ni Oktoba mwaka 2020. Karibu kwenye kipindi cha mtazamo wa kaunti, bila shaka kipindi ambacho kinaangazia masuala ya kaunti ya Trans Nzoia na pia masuala ambayo yanatuathiri kitaifa kama wananchi. Kwa hivyo bila shaka kama kawaida unavyojua, ninaye Bwana Samuel Kiboi ambaye ni mwenyekiti wa wafanyikazi kaunti ya Trans Nzoia. Karibu sana. Na pia ninaye Bwana Kephar Were ambaye ni mwenyekiti wa mashirika ya kijamii na pia mtetezi wa haki za wanyonge. Karibu sana.
Asante sana.
Na bila shaka kuna mengi tu ambayo yamekuwa yakitendeka juma hili. Tumeona kwamba kumekuwa na mchakato wa ripoti ya BBI ikaweza kuzinduliwa na mengi tu yameweza kufanyika. Sasa ngoma za BBI zikiweza kusakata katika midomo ya wanasiasa wengi ambao bila shaka wanazungumzia swala hilo kuweza kuhusiana na masuala ya ripoti ya BBI. Na juma lililopita Bwana Kefa, tuliweza kuzungumza kinagaubaga, ukasema kwamba wewe bado unapitia hiyo ripoti na jinsi ambavyo iliweza kuzinduliwa ikaweza kuibua mdahalo sana, ikizingatiwa kwamba naibu rais William Ruto aliweza kuzua hisia miongoni mwa Wakenya, ikisemekana kwamba vyama viwili vya kisiasa ndivyo vitaweza kuteua bila shaka wale ambao watakuwa wanashughulikia masuala ya uchaguzi nchini. Kwa hivyo Bwana Kefa, sijui kama unaona kwamba suala hili litaleta bila shaka mtafaruku nchini, ikizingatia kwamba imesemekana kwamba labda iwapo kama unataka kuwa waziri lazima ukarejee ukawe mbunge katika eneo ambalo unatoka, ndipo ukaweze kuteuliwa kuwa waziri katika ripoti hiyo ya BBI. Hayo mapendekezo ni baadhi tu ya mapendekezo ambayo yanatiliwa shaka. Bwana Kefa, utazungumziaje hivi hayo masuala?
Asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji wetu wa ITV popote mlipo. Nachukua nafasi hii kuwasalimu hasa wakati huu ambapo tunashuhudia second wave ya COVID-19 katika nchi yetu na hasa wa kaunti ya Trans Nzoia. Swala la BBI, Wakenya tulikuwa tumetazamia swala la BBI kwa muda mrefu sana, kwa sababu swala hili limekuwa ni swala nyeti. Ukiangalia tangu tupate uhuru tulikuwa na katiba ambayo rais alikuwa na mamlaka makubwa, na yeye angelisema kitu ingekuwa kama vile rais amesema. Kutokea miaka ya 80 mwanzo, Wakenya wengi walianza makundi ya kupigania haki za kibinadamu na pia mageuzi ya katiba. Miaka ya 90 tulipoingia 1990, ikatolewa section 2A na rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi ambaye ni hayati sasa, akaondoa hicho kipengee, na alipoondoa hicho kipengee karuhusu kuwa na vyama vingi. Vyama vingi tulipiga 1992 kura ya kwanza, na wakati huo ikiitwa ECK. ECK ndio ilikuwa inasimamia uchaguzi, na makomishona wote walikuwa wanachaguliwa na rais, na alikuwa anachagua watu wale ambao wengine wao walikuwa hata wanachama wa chama cha KANU, lakini upande mwingine wao ndio ECK. Na ECK wakati huo, ndugu mtazamaji na wasikilizaji wetu, tuliona hata ma TC wakiwa ma returning officer, madio wakiwa ma returning officer na machief, hasa kura ambayo ilikuwa 1988 ya Mlolongo. Chief na hasa ni chief ndio alikuwa anahesabu watu na TC ndiye anaamrisha nani amepita. Hakukuwa na demokrasia. 1997 ukaja kitu ambacho kiliitwa IPPG. IPPG ikaruhusu vyama kuteua commissioners wa ECK, na ilikuwa ni kwamba kila chama kinapendekeza mtu wake. Western Kenya walitoa Ambassador Jack Tumwa ambaye alipitia kwa chama cha Ford Kenya na akawa member wa ECK. Imefika sasa penye tuko, tumeona kwamba baada ya katiba mpya ambayo tumeipigia kura 2010, ikawa kwamba sasa makomishona wanachukuliwa bila political influence. Ingawa kuna majina ambayo yanapelekwa kwa rais, rais kwa majina matatu anachukua commissioner moja. Watu wakasema hiyo ndio demokrasia tuliyoitaka. Hatukutaka political influence kuwa katika tume ya uchaguzi. Hatukutaka tuone kwamba political influence ikiwa katika mahakama zetu za Kenya. Kwa sababu hiyo umeona kwamba demokrasia nyingi katika Afrika, nchi nyingi zimefeli kidemokrasia kwa sababu kwamba yule amechaguliwa rais ama kiongozi, yeye ndiye anayependekeza ni nani wanaosimamia tume ya uchaguzi. Mapendekezo ya BBI yametokana na salamu za Rais Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye commonly imejulikana kama handshake. Na makomishona hawa watu ambao wanaitwa task force wameenda round Kenya mzima wakipokea maoni, wakipokea maoni. Kulikuwa na Bomas 1, wakasema kwamba wameenda phase 1, ilikuwa waende phase 2. Phase 2 ndio juzi wameweza kuitoa, siwezi kusema wamelaunch because president katika speech yake hakusema amelaunch hiyo report.
Naam.
President pia hakusema kwamba hakupeana way forward kwa Wakenya, lakini ikawa kwamba katika mapendekezo ya BBI inasema kwamba rais atakayekuwa amechaguliwa kutoka kwa chama kikubwa, hiyo chama ambaye itatoa pia itatoa naibu wa rais, hiyo chama kitatoa prime minister, hiyo chama kitatoa wale ambao tunaita two deputies wa prime minister, na pia mawaziri watatoka katika bunge. Huwezi kuwa waziri ukiwa nje ya bunge. Katiba ya 2010 inasema mtu yeyote ambaye ni mwanasiasa hastahili kuwa waziri. Katiba ya 2010 inasema kwamba professionals wawe ndio mawaziri. Lakini ukiangalia 2013 rais alikuwa amejikakamua kuja kuwa professional, lakini on the way katikati ya 13 na 17 akawa ameanza kuingiza wanasiasa katika kuwa mawaziri. Ndio naona kwamba 2017 after election mawaziri wengi ambao wako sasa na wahudumu, wengi wao walikuwa wamegombea viti na wengi wengine walikuwa hata wanasiasa wa bunge miaka iliyopita. Ni kama sasa already cabinet imeturn kuwa political, na ni kama kwamba mawaziri ndio wanaweza kuwa katika bunge na wajibu wale wabunge maswali yao. Ndio BBI imependekeza huwezi kuwa waziri kama wewe si mbunge. Inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba wote ambao wanataka kuwa mawaziri wanaenda kugombea nyadhifa mbalimbali katika maeneo wanakotoka. Hii ina maana kwamba tunarudi kwa mfumo ule ambao tulikuwa tunatoka kwa katiba ile iliyotoka, ambayo katiba iliyoifutilia mbali iliruhusu wabunge kuwa mawaziri. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba kila chama ambacho kitakuwa kimetoa wabunge wengi na kinachofuatia, ambacho chama kitakachokuwa namba 2, watatoa mtu ambaye anaitwa leader of opposition. Huyo ndiye atakuwa kiongozi wa upinzani katika nchi ya Kenya. Ina maana kwamba mapendekezo ya IPPG 1997 ndio BBI imekopi, kwa hiyo kwamba sasa vyama vianze kutoa commissioners wa kusimamia uchaguzi, na hiyo ni hatari. Ni kama wewe unasema tunaenda kucheza hii timu inatoa lineman. Kiswahili chetu huku unasema kwamba inaitwa lineman, but wanasema linesman. Kwa hivyo wale ambao wana wasaidizi wa referee, kwamba huyu ametoa msaidizi wa referee, yule ametoa msaidizi wa referee, na referee ametolewa na pengine na watu wakubwa mahali fulani. Hii italeta utata kwa sababu pao likishafungwa, mmoja anaweza kusema kwamba hii haikuwa haki, kwamba wameibia mtu wetu, na itakuwa commission ambayo tayari siasa zimeingia ndani. Unaona, baada ya vita vya 2007 2008 na kwa Kenya kuonekana kwamba Bwana Kivuitu aliyekuwa chairman wa ECK alifanya nchi kwamba yeye hakujua nani aliyekuwa amekushinda kura hizo, ilifanya nchi hii watu wengi wakapoteza maisha. Ni swala ambalo kama Wakenya, kama wanaharakati, kama watetezi wa haki za umma, hatungependa kurudia makosa kama hayo tena, kwa sababu ilifanya ndugu zetu wameishi kwa IDPs katika nchi yao, ilifanya Wakenya wengi wakapoteza ndugu zao, baba zao, mama zao mpaka leo. Tungelipenda kuona commissioners wakichaguliwa kutoka nje ya siasa, kama vile ile inaitwa Kriegler Report. Yule Kriegler alikuwa ni chairman wa tume ya uchaguzi kule South Africa, na alienda alikuja kucompile report katika nchi ya Kenya, na akasema kwamba aliona mistake kubwa kwamba commissioners wengi walikuwa aligned kwa vyama vya kisiasa, na ikaleta utata katika matokeo yaliyokuwa yametangazwa 2007, 2008 tukielekea 2008. Kwa hivyo hii inaona kwamba kama Kenya tungekuwa na tume iliyo huru, ambayo tume ina mamlaka, tume ambayo inaweza kuamurisha vyama vya kisiasa kufanya uchaguzi wao wa huru na kidemokrasia, nafikiri demokrasi itaanza kukita mizizi katika nchi ya Kenya. Lakini ikiwa kwamba tume inaweza kuchaguliwa nje na vyama vya kisiasa ndio watakaochagua tume ya uchaguzi, ndio tunarudi pale tulikuwa 1997, na hii ni hatari sana kwa Wakenya ambao vijana wengi sasa wamechipuka na wenye akili nyingi na maswali mengi, itawafanya wao kuona kwamba kabla kura wanaanza kutekelea matokeo katika WhatsApp, katika Facebook, na hii ni hatari mno kwa nchi yetu, hasa mahali ambapo tunaelekea. Mapendekezo ni kwamba kwa sababu sasa watu hii hakuna Mkenya hata mmoja including Deputy President hajapinga BBI, isipokuwa ameweza kuwa ameraise inaitwa contention issues katika BBI. Ameraise kwamba inakuaje rais wa chama kikubwa tena prime minister atoe kwa chama kikubwa, pato monopoly ingalipo katika bunge.
Na hii tulikuwa tunadhani, kwa mimi kwa mawazo yangu nilidhani kwamba watajakuwa prime minister pengine watoe katika upinzani, na kama prime minister toka upinzani, it means kwamba number 2 atakuwa anapinga number 1 always. Prime minister atakuwa anampinga president because yeye atakuwa ni prime minister na atakuwa ametoka hapo. Lakini je, kule nchi kama Britain, nchi kama Germany, nchi ambazo zina prime minister, je, hawa wanafanyaje? Hii kama Israel. Unaona executive prime minister yuko Israel, executive prime minister yuko Britain. Nchi kama hizi huwa wanatumia mbinu gani ndio kachukua prime minister ambaye ana control business za serikali katika bunge? Wa Kenya unaona kwamba pia kwa hiyo ripoti yenyewe ya BBI tumeona hiyo report wakati hapa, angalia mambo ya prime minister na mawaziri kutoka katika bunge. Mawaziri kutoka katika bunge, mimi nimesema hiyo ni haki.
Hiyo ni
Hiyo ni haki, ndugu mtangazaji. Hiyo ni haki. Wache watoke katika bunge. Wakati wa mbunge anauliza swali katika bunge, then yule speaker anamuuliza waziri kama ni wa elimu asimame aseme kwa nini shule fulani haijapokea walimu. Na lakini mawaziri wa sasa walifanya kuwa professionals, they are too professionals, kwamba ni experts, lakini hata hawajui kujibu maswali. Hata wengine hawajachaguliwa hata MCA peke yake. Hata wengine hawajawahi kusimama hata kiti ya ukasa mahali anatoka. Na wanasema ati huyu ni waziri. Mawaziri wa sasa wanalipwa shilingi 800,000 kwa mwezi. Ukiangalia mbunge wa leo analipwa shilingi 500,000. Na kama waziri atakuwa ndani ya bunge akilipwa mshahara wake wa 500,000 inaongezwa 200,000 juu, atakuwa anapokea mshahara wa 700,000. Sasa unaona kwamba tayari tumesave pesa kidogo. Ingawa mapendekezo haya ya BBI nimeyasoma, ndugu mtangazaji, unaona kwamba nao wameondoa position ya women rep, lakini wamepatia jina, haitaitwa women rep. Hiyo mwanamke ambaye anachaguliwa kwa kila kaunti ataitwa senator. Takuwa na senator wa kike na senator wa kiume, lakini women rep imetolewa.
imetolewa.
Kwa wabunge tulionao leo, tuko na wabunge 349. Ukiondoa 47 out of 349 wanabaki 302. Na wamependekeza kwamba pia katika bunge tutakuwa na viti maalum vya kina mama, viti 70. 70.
Naam, ni kweli.
70 ongeza kwa 302 inakuja 372. Seneti itakuwa na maseneta bila nominated watakuwa 94. Utakuwa 94 ongeza kwa 372, unaangalia hiyo nyumba iliyovyo kubwa. Seneti na National Assembly zitakuwa nyumba kubwa.
Nyumba kubwa sana.
Inamaanisha wage bill pato imeenda juu, mishahara, kwa sababu wabunge wamekuwa wengi, maseneta wamekuwa wengi, pato mishahara itapanda.
Naam. Naam, hata asilimia 35 itabidi basi tukope tena kutoka mataifa mengine.
Na ni kweli nimekuwa nikisoma taarifa zingine katika mitandao ya haki za kibinadamu, wanasema Kenya tukifika by the year 2024 tutakuwa na deni la 10.4 trillion. Asubuhi hii tunapoongea sasa, Kenya tuna deni la 7 trillion. 7 trillion. Sasa hii yote madeni haya, na wamesema kwamba counties wameongezewa kutoka 15% to 35%. 35%, kwa hiyo 35% pato 68% ya GDP inaenda kwa mishahara na administration costs. Pato hatujafanya chochote. Wangesema kwamba nao tuna wabunge wengi, lakini mbunge ajua hata akichaguliwa mshahara wake ni shilingi 250,000. Aende akijua.
Ni kweli.
Na MCA wote wajua wakichaguliwa pengine shilingi 50,000 ama 70,000 ama 100,000. Waende wakijua. Then wapatilishe ile pesa nyingi zinaenda katika mishahara na cost, sirudi katika mambo ya maendeleo. Maendeleo ikianza kuwekwa ita create employment. Once maendeleo yameanza, wanaanza kujenga viwanda, wanaanza kujenga barabara, wanaanza kujenga mahospitali na kujenga vitu vya muhimu, ita create employment. 17 million vijana wa Jamhuri ya Kenya hawana kazi, milioni 17. Wale wametoka katika vyuo anuai, wametoka katika universities na colleges. Iwapo kwamba nao tunaenda kuweka bunge linakuwa na wabunge 372, maseneta 94. Ukiongeza hawa wote, unaona kwamba ile wao watakuwa na maofisi, seneta atakuwa na ofisi, mawabunge watakuwa na maofisi, wale madeputy prime minister na prime minister watakuwa na maofisi. Hiyo wage bill itakuwa juu, wakati Kenya tuna deni ya 7 trillion. Ina maana kwamba yule Mkenya aliyeko maskini ataendelea kuwa maskini na mnyonge zaidi.
Pata atakamuliwa ni kama ng'ombe ambaye imekamuliwa, imetoa maziwa mpaka wakamaliza maziwa, wakaanza kukamua damu, na pato mkamuaji haoni damu, anaendelea. Hao ndio Wakenya walala hoi, wachochole, wanaolemewa na uchumi ambao haukui. Ilipatana uchumi wa Kenya kukua, matajiri ndio wanaokuwa uchumi wao, lakini masikini uchumi wao unashuka kila kuchao. Hiyo ndio maana tungependa kwamba tuone sheria ambazo zinaweza kutusaidia. Kuamkia leo, High Court ya Kenya imepiga marufuku sheria karibu 18 zimekuwa suspended, including CDF. Kati sheria kachaji jana, majaji watatu wamesema CDF ni unconstitutional. Ina maana kwamba hata wale wabunge wanaotumia hela za CDF, wakati katiba inasema kwamba wamedevolve functions. Sasa wakidevolve function, CDF iwezi kuwa direct from grassroots to national level. Hakuna devolution. Wakidevolve hizo hela za CDF.